Hitaji mbegu, miche inapatikana TARI Naliendele, na tuna vituo vingi ambavyo tunaweza kupata mbegu, wakulima wanaweza akapata mbegu. Mbegu zote zinauza kwa control number na tunauza kwa oda. Kwa hiyo mtu akileta oda mapema ndivyo ataanza kupatiwa mzigo mapema.
Tunatumia tu kama vile ukimjua ndugu yako ana mikorosho iliyokuwa bora, maana asilimia, kwa mfano kama kipindi hiki ubora wa korosho tunaanza kujua kipindi hiki. Korosho kadri unavyozana korosho zake zipo, basi unamdoea mwenyewe, la sivyo akizubaa inawezekana ukimwona amezubaa unaweza ukachukua mbegu 4 5 ukaondoka nazo. Huo ndio ugawaji wa mbegu ambao umetawala. Lakini kusema kwamba kwenye kata yangu mimi kumekuja fursa kugawa mbegu kwa mauzo aidha kwa ruzuku, bado hicho kitu.
Upatikanaji wa mbegu ya korosho kwa wakulima kwa kweli tunaweza tukasema sio mzuri sana, kwa sababu kuna urasimu katika upatikanaji, kwa maana kwamba mkulima mpaka kuipata kuna uzito, kwa maana ya umbali mpaka kufika Naliendele.
Kuwa wa kwanza kupata habari za kila aina kupitia chaneli yetu ya YouTube ITV Tanzania. Cha kufanya, ingia YouTube halafu tafuta chaneli yetu ITV Tanzania. Usisahau kubonyeza subscribe ili uweze kuunganishwa nasi kwa taarifa zetu zote.